Waje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. E bwana, hii picha by the way ni ya zamani kidogo, ambako Mwijaku ilisemekanaga tu ilikuwa ni kiki na nini, unajua zile. Sasa wameweza kuposti hiyo picha Wasafi hapa, alafu nakuja na kuanza kukumbushia kwamba bwana Mwijaku alivyokuwa anasema kwa kuhakikishia kabisa watu kwamba Diamond Platnumz anaenda kuoa mwanamke kutoka Morogoro ambaye anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani, na hilo jina nimelikalili kweli kweli, yani natiririka utazani kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao wako kwenye ule ukoo, lakini kutokana na kwamba Mwijaku alilikazia sana, so na mimi limeshaniingia kichwani. Laura Rashid Maguru Kumbwani. So ni mwanamke ambaye alitajwa na Mwijaku kwamba anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa baadaye Mwijaku alikuja kuingia live na kuwa amesema kwamba familia ya Laura Rashid Maguru Kumbwani imeweza kusema kwamba imeweza kulalamika kwamba Diamond Platnumz hajamalizia mahali, kwa hiyo haiwezi tena ikamwozesha mtoto wake, mtoto wao, au sio? Ya familia iliweza kulalamika sana kwamba bwana Diamond Platnumz hajamalizia mahali. Kwa sasa kama familia ikakataa kwamba sisi hatuwezi tukamwozesha mtoto wetu mtu wa hivyo. Chenga chenga zimekuwa nyingi, na Mwijaku tunafahamu anaamini au aga anatuambia kwamba Diamond Platnumz hana pesa. Alimpelekeaga sijui mchongo wa milioni 5, jamaa akawa anazunguka zunguka kwenye ofisi, anatoka huku anapiga simu, anafanyaje, anasema bana sijui ni nini. Mwijaku anamwambia mzee, vipi milioni 5 tukupe mtu nani tupige hela. Jamaa Diamond Platnumz akawa anatafuta lakini imemkosa, so akasema huyo mtu hana pesa, ni mbwembwe tu. Sasa wamekuja kuposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba haya, twende ukatuoneshe huyo Laura Rashid binti wa Kipogolo anaolewa na Diamond Platnumz. Haya bwana, huyu mwingine akasema kwamba Mwijaku mwizi wa kuku, kwa sababu kwamba do caption yako nimeipenda. Kwa sababu kwamba yani Mwijaku alivyokuwa anaongea kwa msisitizo tadhani alioteshwa, ila jamaa anatupigaga sana huyo mwamba. Kwamba bwana alivyokuwa jamaa anaongea kwa msisitizo, anasema Diamond amuoe Zuchu. Diamond anamuoa mwanamke fulani mwanamke wa Kipogoro, mwanamke kutoka Morogoro, ana mashamba sua, vile vile ana kazi inayomuingizia kipato kikubwa sana. Naona sasa huyu hapa akaja akasema, yani Mwijaku alivyokuwa anaongea kwa msisitizo utazani alioteshwa, ila jamaa anatupigaga sana. Kwa sababu kwamba jina la mwisho la Laura hujalitaja, anaitwa Maguru Kumbwani. Huyu akaja akasema kwamba du Kumbwani kama Kumbwani, kwa sababu kwamba kimeumana. Lakini Wema Sepetu alisema kwamba huyo Mwijaku hili jina ni kama vile amejitungia, sio la ukweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bwana DC sijui anajikutaga nani akiongea yuko very serious, kumbe anatupanga. Kwa sababu kwamba mwacheni DC nyie, kwa sababu kwamba kuna nini jamani, sema kimeumana. Kwa sababu kwamba DC wapi tena? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kitambo hiyo, alafu alikuwa anatafuta kiki, sio polisi hapo. Kwa sababu kwamba yani alivyokuwa anaongea kwa ushahidi kuhusu yule Laura wake wa Morogoro, utadhani kweli alipewa taarifa na familia. Lakini Mwijaku alisema kwamba yeye kitu ambacho kilisababisha mpaka akavujisha hiyo siri ni kwamba alipigana sana mpaka Diamond Platnumz kwenda kwenye ile familia, lakini baada ya Diamond kuwa ameenda kuchumbia pale, ile familia ikamsahau Mwijaku kwamba yeye ndo aliyesababisha mpaka Diamond Platnumz akaenda pale. So akasema kwamba ni unafiki wamemfanyia na yeye aweze kukaa kimya, so lazima avujishe hiyo siri. Baadaye akaja akasema kwamba familia imekataa, haiwezi kumwozesha Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz hajamalizia kulipa mahali. Huyu hapa akaja akasema kwamba kulikoni tena huyo, kwa sababu kwamba mwanaume Mwijaku yatamkuta mengi walai, basi tu. Mgia saa kwamba du kanyia kambi, kwa sababu kwamba chizi sana huyo, kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke DC wetu Mwijaku, kwa sababu kwamba simpendi huyu baba, bora tu hata alivyokamatwa akome. By the way ni picha ya zamani jamani, kwa sababu kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba tabia zake kama wanawake, mwanaume mzima unaongeaongea hivyo, kwa sababu kwamba mbea akapelekwa jela.
Watu naona wanadhania kwamba hii picha ni ya sasa hivi, au sio? Kwa sababu kwamba du Mwijaku kama Mwijaku wa Maguru Kumbwani, hasa kwamba Laura Rashidi Maguru Kumbwani, akaja akasema du, hiyo Maguru Kumbwani hiyo mimi ndio ilinistua sana. Unaona, so Mwijaku alivyokuwa anazungumza na kweli aliweza kufanya pia interview pia nyingi tu ambako alikuwa pia anaendelea kusisitiza kwamba ni kweli na Diamond Platnumz alikuwa anapita sijui anaenda kwenye ziara yao sijui wapi, na wakawa wamepita kwenye ule mji wakapumzika, unaona, wakapumzika pale wakamkuta huyo binti wakamchumbia pale, unaona bwana. Lakini sasa Mwijaku amekuja kubugi kutokutoa mahali yote. So hapo Mwijaku analeta pointi kwamba mimi nishagawambia Diamond Platnumz hana hela, ila mkawa mnanibishia. Sasa ona mahali tu imemshinda kulipa. Ameanza chenga chenga nyingi, anachenga familia wakati ndoa imeshakaribia, yeye ndo chenga chenga nyingi zimeiva, lakini kumbe ilikuwa ni uongo bwana, kumbe ilikuwa ni uongo kabisa. Mwijaku alikuwa anajaribu kutupanga Watanzania wenzake, lakini ndo hivyo wanasema ndo kula kwake, au sio? Ya manake stori kama hizo kidogo anapozileta basi tunachangamsha, anachangamsha genge, watu tunafurahi, tuna enjoy, tunasema wow, kumbe unasikilizia tena mtu fulani tena ataibuka tena nitasema mo Diamond Platnumz anamuoa Amina Ali Shabani yuko Burundi. Unasema okay, wow. Anaibuka tena mwingine anasema kwamba nope, Diamond Platnumz anamuoa mwanamke ambaye yuko Dubai. Anaibuka tena mwingine tunasema nope, Diamond Platnumz anamuoa mwanamke ambaye yuko Shinyanga huko. So kila mmoja ataibuka na lake na sisi tutafurahi kweli kweli. Ndo maisha yanaendelea. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.